Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria katika shughuli hii kubwa kabisa ya NMB pamoja na Simba Sports Club.
Kweli nimehudhuria, nimepokea mwaliko na siku ya tatu leo napokea mwaliko kutoka kwa mratibu wa mambo haya Ali Sasri pamoja na Ahmed Ally, wakatuambia tujitahidi kutoka kwenye matawi yetu tuje tujumuike siku ya leo.
Umepokeaje moja kati ya kitu kikubwa kutoka kwa Sandaland kuwa hapo karibuni jezi zenu zitafunguliwa?
Jambo zuri ni kwamba tunaenda kwenye Simba Day, tayari tuna uhakika wa jezi kuwa zimetoka zaidi ya wiki mbili kabla. Na imani uhitaji wa watu wa jezi ameuona, ataufanyia kazi. Mapungufu yaliyojitokeza mwaka jana yasijitokeze mwaka huu. Hicho ndio tunachotegemea.
Kwani mlikuwa na mapungufu?
Tumeenda Simba Day, watu wengi tulikosa jezi za siku ile ya Simba Day. Tuliumia kwa sababu zilikuwa chache kutokana labda na kubadili mdhamini na nini, lakini so far sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba mdhamini anajulikana kwamba ni Mbet na mzabuni ni Sandaland. Kwa Sandaland yeye ajitahidi kuziba mapengo yote. Akileta mzigo ashushe mzigo wa kutosha, watu wavae mpaka zibaki madukani.
Onana leo amekuja mbele hapo na mashabiki mmemuona. Wewe unamzungumziaje Onana kama Onana unamzungumziaje?
Tunamwombea msimu mzuri. Tutamfurahia tukimuona hivi akiwa amekuja amevaa amependeza, lakini mchezaji tuendelee kumfurahia zaidi, aoneshe good performance kama alivyokuwa akionyesha Lion Sports.
Kwani mna wasiwasi na performance ya Onana?
Kwa kumwangalia kwenye video tofauti na kumuona live uwanjani. Alafu pia mazingira, atmosphere ameshabadilisha. Mazingira ya Rwanda tofauti na ya Tanzania, hali ya hewa na kila kitu. Kwa lazima acheze kwanza ndio tuone.
Neno moja kwa viongozi wa Simba Sports Club ambao kwa sasa hivi wanaendelea kusajili vyuma siku hadi siku.
Big up sana kwa mwenyekiti pamoja na bodi yake yote kwa ujumla na uongozi wote, tumefurahi. Tumefurahi kutoka moyoni. Tunaona Simba inasajili na tumesamilia kurudisha heshima iliyokuwepo. Tuliteleza, kuteleza kupo, mapungufu yapo. Kwa tunarudi, hatujawahi kupoteza furaha yetu hata kama tumepitia wakati ngumu. Tunarudi tena, tunarudi kwa kasi kubwa sana. Umeona ameletwa Krame, ameletwa Chamelon, ameletwa Onana. Ni wachezaji ambao wana historia nzuri sana katika timu walizotoka. Wengine ma MVP na wengine walikuwa wanacheza vizuri. Kwa kikubwa ni kwamba wamekuja kuongeza nguvu kwa wachezaji wetu kama kina Inonga, kina Boko, kina nani, kutengeneza ile courage kubwa. Tunachowaombea wachezaji wetu waendelee kuwa na ushikamano, wafanye bidii kubwa, wajitoe mmoja mmoja. Unajua passion tuione wakiwa uwanjani. Waoneshe nia, na tunaanza na ngao ya hisani Tanga.
Hapo kati palikuwa kuna mzozo wa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, lakini leo mmewekwa wazi kabisa kuwa Chama bado ataendelea kuwepo Simba Sports Club. Furaha yenu ikoje juu ya swala hilo?
Kwa mimi nilikuwa najua kabisa Chama hawezi kuondoka sababu bado ana mkataba na Simba, na kama je wangekuja mezani tayari tungeshakuta kwenye Simba App taarifa kwamba labda kuna timu imeleta maombi ya kutoka kuchukua Chama, lakini so far propaganda zipo kwenye mpira, lazima kuwe kuna mvutano kutengeneza attention ya mashabiki wako na kila kitu. Wale ndugu zetu kuna mahali wameteleza, wamechukua yule ndugu yetu, sisi hatuna baya, ndugu yetu si alikuwa free bwana, amepata timu, tunamuombea maisha mema na kazi njema kule, lakini wao walichokifanya kuzima lile sekeseke la watu wao, kwa sababu walishawaahidi namba 6 nzuri na bora, alafu haipo, wakaamua kutumia propaganda ya Chama. Sisi kama mashabiki, sisi tuna amani. Hata wangekuja kumnunua Chama sawa, kwa sababu Simba ipo, itaendelea kuwepo. Kwa Chama kama atapata changamoto nyingine mpya, tunamuombea dua, lakini sasa hivi bado ana mkataba na Simba na ataendelea kuwepo Simba.
Za ndani kabisa, Luis Jose Miquissone, wana Simba wanategemea atue wapi Simba Sports Club? Wewe Luis Jose Miquissone unamzungumziaje?
Hilo lilikuwa wazi kwa sababu hata wakati anaondoka ilikuwa kwamba akitaka kurudi Tanzania first priority ni Simba, ndio mkataba wake ulivyosema, na hata kama angetaka kuuzwa kokote ilikuwa first priority ni Simba. Kwa sisi tunamrudisha mtoto nyumbani, tutampokea, akaribie sana.
Naomba nikutakie siku njema.
Asante.